Shalom. Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudi Mwarizo, na mimi niko chini ya mpako wa mafuta ya Bwana Mchungaji Agnes D. Laizer wa kanisa la Shalom Center Mburahati. Na ni heshima yangu kubwa sana kukukaribisha wewe NCG, yani New Creations Gathering. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wa utukufu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia wakati huu ili tuweze kujifunza neno lako kwa pamoja. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye yupo katikati yetu. Tunamtegemea yeye aseme kwa kupitia vinywa vyetu ili alifungue neno lako kama ikupendezavyo wewe. Katika yote nakurudishia sifa na utukufu katika jina la Kristo Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Hakika hii ni siku njema Bwana ametupatia, na nina furaha sana kuweza kushiriki na wewe neno la leo. Na neno la leo ambalo tunaenda kuliangalia lina kichwa kinasema kugeuzwa fikra. Kugeuzwa fikra. Kugeuzwa fikra. Tunapoongelea fikra, tunaongelea mawazo, tunaongelea nia, tunaongelea mambo yanayohusika na kufikiri kwetu. Fikra. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Maandiko yanatuonyesha kwa sehemu ya kwamba kumbe kuna namna ya dunia hii, kuna namna ambavyo ulimwengu unajiendesha, kuna mawazo ambayo ulimwengu umetengeneza, na baada ya muda yale mawazo yaliyotengenezwa yameunganishwa yakaitwa elimu. Kwa hiyo tunasema tuna elimu ya kidunia kuhusu namna mambo yanavyokwenda. Tuchukulie mfano, ni elimu ya kidunia ya kwamba mtu yoyote anapoumwa lazima aende akaonane na daktari kwa ajili ya kupata tiba iliyokuwa sahihi. Ni elimu ambayo kila mtoto anafundishwa, kila mkubwa anaijua, na ndivyo maisha ya wanadamu yote yalivyo. Lakini tunapokuja katika neno la Mungu, kuna elimu nyingine tunajifunza ambayo sio tu inaonyesha ukubwa wake dhidi ya elimu ya wanadamu, lakini inaonyesha namna nzuri zaidi. Mimi binafsi sio mpenzi sana wa dawa, kwa sababu sijawahi kukutana na dawa tamu, dawa ambayo ukitumia utakuwa na furaha. Mara nyingi dawa zote kwa namna moja au nyingine huwa inakupa hali fulani, labda tumbo litibuke au kichefuchefu au namna fulani tu ya kutokufurahia. Lakini neno linasema katika Marko 16 ya kwamba kumbe tunaweza tukawekea mikono wagonjwa nao wakapata afya. Hiyo ni namna nzuri, kwa sababu kama kuna namna ambayo unaweza ukapona pasipo kupata kichefuchefu au kutibuka kwa tumbo, mimi nadhani hiyo ni namna nzuri sana ya kuendea. Kwa hiyo ni dhahiri kuna elimu ya kidunia, kuna namna mambo yanavyoenda, na kwa miaka yetu ambayo tumekuwa tukiishi tumejifunza elimu hiyo, na ndio maana neno linasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Sasa neno nia linamaanisha fikra zenu, linamaanisha kuwaza kwenu. Kwa hiyo neno linatuambia ya kwamba kuna elimu ya dunia, lakini tusifungamane sana na hiyo elimu ya dunia, bali tushikamane na neno libadilishe kufikiri kwetu, ili kwamba maisha yetu yasiwe katika msingi wa namna ya kidunia, bali uwe katika msingi wa namna ya kimungu. Na ndio maana anaendelea kusema kwamba hivi, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza. Sasa hapa ndipo panapokuwa pazuri kuliko kote. Kumbe tukiachana na kufuatisha elimu ya dunia ilivyo, tukaanza kusoma neno la Mungu, tutajengewa uelewa mwingine, uelewa wa kiungu, na ule uelewa utatupa kujua kwa hakika bila wasiwasi ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ina maana maamuzi tutakao tukiyafanya yatasimama katika msingi wa nini ni mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu tunafanya maamuzi katika kujua ni nini ni mapenzi ya Mungu, maamuzi yetu yatakuwa maamuzi yenye kumfurahisha Mungu. Na kwa sababu yeye Mungu atafurahia maamuzi yetu, yeye ataachilia baraka idhihirike katika maisha yetu ya kila siku. Ina maana kama wewe ni mfanyabiashara, nenda kajifunze biashara, nenda kasome taratibu za kibiashara, kidunia zinafanyaje kazi. Lakini baada ya hapo usiende kwa mganga, Nenda katika maandiko, alafu fuata neno linatoa kanuni gani kibiashara, ki Mungu. Hapo baraka zako zitadhihirika. Labda wewe ni mwanafunzi, nenda darasani, kasome, fanya kwa juhudi zako zote kusoma, lakini mwisho wa siku kumbuka unasoma katika misingi ya kumheshimu Mungu. Utamtafuta Mungu kwa maombi, kwa kusoma neno, na utaenda darasani na kuweka juhudi zako nyingi katika kusoma. Alafu sasa kwa mambo haya yanapokutanika pamoja, Mungu anadhihirisha baraka juu yako, anakuruhusu ufanye vizuri. Kwa hiyo hiki ndicho haswa ambacho kinaandikwa au kinaelezewa hapa, ya kwamba tusifuatishe namna ya dunia tu, bali tusome neno, tumtafute Mungu, alafu tuchukue elimu ambayo tunaichukua katika ufundi wa kidunia, tuiambatanishe na neno la Mungu. Alafu kwa kufuata mwongozo wa neno la Mungu tunachanganua nini kipo sahihi, nini hakipo sahihi, na hapo tutafanya maamuzi sahihi. Mara nyingi changamoto mojawapo ambayo watu wanakutana nayo ni kwamba wanafanya maamuzi kwa mujibu wa akili za kiwanadamu ambao kiukweli huwa zina ukomo sehemu fulani. Lakini neno linatuongoza tusifuatishe namna ya dunia tu, bali tugeuzwe kufikiri kwetu, tuambatane na neno, ya kwamba maamuzi yetu yote tuyafanyayo yawe kwa mujibu wa neno la Mungu, ili kwamba baraka za Mungu zidhihirike katikati ya maamuzi yetu. Ninaamini hili ni jambo ambalo tutalifanyia kazi ili kuachilia baraka za Mungu kudhihirika katika maisha yetu ya kila siku. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Tafadhali, kama umebarikiwa na somo hili, hebu niandikie comment, nitumie ujumbe, nipe kujua kuwa neno hili si la bure, kuna mtu linamgusa, kuna maisha ya mtu yanatengenezwa kutokana na jumbe hizi. Lakini kama una swali au una ushauri au una jambo ungependa kujua zaidi, unaweza ukawasiliana nami kwa WhatsApp au namba yangu ya simu ambayo ni 0787 52 68 65. Mungu akubariki. Kumbuka wewe ni mshindi katika Yesu.